Yes bwana, moja ya story kubwa ambayo imeenea siku ya leo kwenye mitandao na ime make headline ni Beatrice, dada yake na Martha, mdogo wake na Martha Mwaipaja, kumchana kweli dada yake. So hii story imekuwa kubwa kabisa, na labda nikwambie tu Martha Mwaipaja hivi karibuni aliingia katika sintofahamu na mwanaye Joan kwamba hamuhudumii mama yake nini, amenunua gari very expensive la milioni 100, wakaja wakakaa sawa. As you know, ugomvi mama na mtoto bwana sio vitu vya kuingiliwa kabisa. Sasa Beatrice yeye ameendelea kumwataki dada yake. Sasa nimekuwekea sauti zao hapo wakizungumza, hebu niambie hapo chini kwenye comment, wewe unahisi sekeseke lao hawa wawili litaisha lini? Mimi naitwa Kasamalu. Unaweza kunifollow by the way kupitia page zangu za Instagram kama Kasamalu, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pale ambapo tunaziupload, lakini pia kukupasha habari moto moto. So usiache kutufuatilia vizuri na kule Instagram tunatumia kama Lokoma TV.
Wewe umempigia simu mama leo, maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi? Yaani kili Martha anatamani kitu kimoja, natamani ila sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unamwambia mzee mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja, mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu, mnamchanganya mama yangu.
Mimi nikiongea kama hivyo, mimi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Sitaki Martha, mimi sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Situka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia, mimi sikutaka kuongea na, nilitaka umwambie huyo Joan
Sasa nisikize la mwisho tu. Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa, aniambie na yeye.
nataka hivi. Si, Martha, Joan sio kumsema.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga.
Joan mwambie utakapojua. Mimi namjua Joan. Joan ananiambia kabisa nimeshindikana hapa nilipobika, akili nimempa Joan. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii dada anakaa na pepo, anakaa na nini?
Sasa mimi kama sijui,
Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku, mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite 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 bite? Nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi, na mimi najua kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu, Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan.
Uko tayari? Umemaliza? Niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nakwambia sasa.